Zote tumezipata, taarifa zote tumezipata, habari zote tumezipata, taarifa zote tumezipata. Pole, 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 pole. Ndugu na jamaa, poleni sana. Ndugu na jamaa, poleni sana. Habari hizi zinasikitisha, habari hizi zinasikitisha. Mtu kujinyonga sababu ya mapenzi, mtu kunywa sumu sababu ya mapenzi, mtu kulala nje sababu mapenzi, wengine wanalala
Kuna kitu naomba unishauri. Najua mambo mengi wenyewe tunaongea, lakini ili naomba unisaidie.
Niambie rafiki yangu.
Sijani nitakwambia tena. Kuna mkaka mmoja hivi anaitwa Njute. Ni mtu ambaye aliniomba nimsaidie kitu na aliniona naweza nikamsaidia. Ana mpenzi wake. Inavyoonekana huyo mpenzi wake anamsumbua. Lakini aliniomba nimsaidie, ila nimetokea kumpenda. Ukiwa kama rafiki yangu wa karibu, nimeamua nikuletee hili. Naomba unishauri.
Unataka uniambie kwamba Erasto humtaki tena?
Erasto amekuwa mtu wa kuniliza. Erasto amefanya mboni zangu zitoe machozi muda wote. Na nimeona Njute ananifaa. Ni mwanaume ambaye ana msimamo. Ni mwanaume ambaye anaonekana yani hivi alinielewa tu hivyo nampenda.
Hey, mbona umechelewa?
Samahani mama yangu. Kuna kitu nilikuwa nafanya ndio kimenichelewesha. Shikamoo.
Mimi nina haraka. Marahaba, ujambo? Za huko kwenu?
Sijambo, za hapa. Salama.
Karibu.
Mimi nishakaribia.
Ah,
Nimekuja ila samahani, najua nimekuchelewesha ila niko mbio.
yaani hapa yani hivi ndo nilikuwa natoka hivi.
Nisamehe tu mama yangu.
Haya, tunaenda na muda.
Mama, mimi kuna kitu nilifanya.
Kitu gani?
Nilitaka nione kama mwenzangu ananipenda kweli au hanipendi. Nilichokifanya nikaenda kwa rafiki yake nikamuomba nisaidie, akakubali.
Okay, kwa umempenda sana Njute. Lakini rafiki yangu mimi nakushauri. Hebu naomba ujaribu kufikiria mara mbili mara tatu. Erasto bado anakuhitaji, anakupenda. Utatangatanga mpaka lini? Dunia yenyewe imeshaharibika rafiki yangu. Si unaona sasa hivi kuna magonjwa mengi eh? Yaani mimi nakushauri usimpoteze kwanza Erasto. Eh? Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba umempenda sana Njute kuliko Erasto?
Ni kweli Yolanda, lakini nimetokea kumpenda. Ila kwa ushauri wako nitajitahidi. Alafu ongea na Erasto abadilike.
Ehe, hapo hapo. Unajua nani wa kumbadilisha mwanaume? Eh? Wewe ndio unayetakiwa umbadilishe Erasto na sio mtu mwingine. Atabadilika tu. Si unajua mwanaume ni kama remote eh? Yaani wewe sasa unakuwa kama umeshikilia remote, wewe ndio wa kumcontrol yeye.
Una maneno mengi eh?
Amna rafiki yangu.
Basi nilimwambia na ujauzito, afu ujauzito ni wa rafiki yake. Siku zinavyozidi kwenda mwenzangu anabadilika. Na saizi ameniacha kabisa mimi, ana mwanamke mwingine. Kwa hapa hata sijui cha kufanya, afu sijui hata kinachofuata ni nini.
Uishasema na mwanamke mwingine. Sasa wewe kinachoendelea? Alafu sasa hivi muda umeenda. Nawahi kwenye kikao. Hili jambo ni kubwa sana. Nikitoka nitakushtua. Siku nyingine wago na hai naye.
Sawa, eti mbebe basi.
Ah, poa.
Natumaini SMS uliiona.
Ndio.
Ulielewa, sio? Alikuja akiwa na hasira sana. Na sikutegemea kama angeweza kufika hapa.
Kwa nataka kuniambia kwamba mume wangu alifika hapa.
Mimi nadhani SMS uliisoma. Kuna siku itafika utarudi kwa mume wako, utaniacha kwa sababu wewe tayari umeolewa. Wewe ni mke wa mtu. Sioni sababu ya wewe kumcheat. Sioni sababu ya wewe kuwa mtu ambaye unatangatanga na wanaume. Mimi naomba tuishie hapa.
Unafikiri ni rahisi kama unavyofikiria wewe kwamba tuishie tu hapa hapa tulipoishia?
Itakubidi kwa sababu hata mimi imenibidi. Nayapenda maisha yangu ujue.
Lakini ulikuwa unalijua kwamba mimi ni mke wa mtu, sio kwamba ulikuwa hujui, na uliniahidi vitu vingi sana.
Nadhani na wewe ulimwahidi mume wako kwamba utampenda peke yake. Utakufa naye kwa sababu ni mmeo.
Habari zote tumezipata, taarifa zote tumezipata, habari zote tumezipata, taarifa zote tumezipata.
Kutoka. Sasa kitu ambacho kilinishangaza zaidi, nilikuta wanazungumzia masuala ya corona. Kuna taarifa zozote hapa kwetu?
Hilo janga hilo.
Kuna taarifa zozote? Ni mambo yako public, lakini ni vitu ambavyo muda mwingine ni vya kuviweka siri. Unajua, nilisikia kuna sehemu kuna watu wawili wamegundulika wana hiyo shida, wanaumwa ugonjwa wa corona.
Hilo ni tatizo tayari.
Lakini mimi kwa kuwa sikuweza kuthibitisha, sikuweza wala kumuona wala kuwaona hao watu. Niliamua unajua kuzungumza vitu ambavyo hata hauna uhakika navyo sio poa sana, sio vizuri.
Okay, tuachane naye.
Niambie tu mambo yanaendaje?
Namshukuru Mungu niko salama.
Okay.
Pokea. Pokea.
Simu. Ni wenzangu kazi watanisumbua.
Mwenzio eh?
Wenzangu kazini watanisumbua, achana nao. Kwa umeona bwana? Kwa hiyo kwa ni vitu kama hivyo. Kwa bwana ndio hivyo. Baada ya kuwaona wale watu, baada ya kuwasikia mimi nikafanya ikabidi nile kona. Umeona?
Kirahisi rahisi tu unanipotezea mambo, si ndio?
Polisi kivipi tena?
Kwa nini hujapokea simu?
Simu wenzangu kule ofisini.
Kwa kama ni nje kwa nini usipokee?
Achana nao bwana.
Sikiza Erasto. Pokea.
Sasa mimi nitaongea nini? Nimetoroka ofisini bwana. Nimetoroka kazini, mimi nitaambia nini mimi hapa?
Kwa nini unachukulia hivyo lakini?
Sasa mimi nakuchukulia.
Pokea simu yako inaita.
Sasa mimi nitawaambia nini? Mimi nimetoroka kule ofisini bwana, nimetoroka kazini, mimi nitawaambia nini? Nitawaambia kitu gani mimi saizi hapa?
Mimi pia sikujua kwamba najidanganya. Sikujua pia kwamba nampa mtu moyo ambaye atakuja kunitenda kama hivi. Nilijua nitatoka kwa mume wangu, nitakuja kwako ili kupata faraja. Lakini imekuwa tofauti na mawazo yangu.
Naelewa. Naelewa ni jinsi gani ambavyo tumetumia muda wetu vizuri, tumespend time. Naelewa. Tuishie hapa. Sina nafasi nyingine juu yako. Mpaka ulikubali kuolewa ni kwamba ulimpenda mume wako. Ndio maana nakwambia tuishie hapa. Hajawa vile nilivyofikiri. Unajua nilijidanganya. Nilijidanganya kuamini kwamba naweza nikaishi na wewe milele akali wewe ni mke wa mtu. Ni kitu ambacho hakiwezekani.
Lakini vipo vingi ambavyo vimenisababisha mimi nikufuate wewe. Viko vingi ambavyo vimenitoa kwake. Nilimpenda sana mume wangu. Hakuna mtu niliyekuwa nimempenda hapa duniani kama mume wangu. Nilimpa kila kitu cha kwangu. Nilimthamini. Na tangu nimeolewa mimi na mume wangu, sijawahi kumsaliti kama hivi. Lakini ufikiri kwa nini mimi nimekufuata wewe?
Mbona mume wako inaonekana anakupenda sana? Anaongea maneno ambayo yanagusa moyo. Anaongea maneno ambayo yana uzito. Fika inaonyesha kabisa ana upendo wa dhati juu yako.
Sawa, nimeamini kuwa wanaume wote ni wale wale. Kwaheri, nakutakia maisha mema pia.
Haya mapenzi yalianza zamani, tokea enzi za mababu zetu, na hata wao mapenzi waliyakuta tokea enzi za Adamu na Hawa. Haya mapenzi yalianza zamani, tokea enzi za mababu zetu, na hata wao mapenzi waliyakuta tokea enzi za Adamu na Hawa.
Ukiona mwanaume amekusimamisha ina maana na sababu ya msingi ya kukwambia, na hasa mwanaume anayejiamini kama mimi, kwa sababu macho ya mwanamume yeyote ambaye amekamilika akikutazama tu kwa macho yake anagundua kabisa unafaa kuwa mke ambaye unaweza ukalinda familia na pia ukamlinda yeye. Na sio kila mwanamke unayemuona anaweza kuwa mke. Wanawake ni wengi, lakini mke ni mmoja. Na sio kila mwanaume unayemuona anaweza akawa mme bwana eh? Wanaume ni wengi lakini mke ni mmoja. Unaitwa nani?
Naitwa Beti.
Ah, Beti, una jina zuri. Jina lako linafanana kabisa na sura na mwili wako. Umeolewa? Unadhani kwa nini nakuuliza? Kwa sababu kuna kitu kinataka kutoka ndani ya moyo kifike mdomoni na ukisikie pia. Kumtongoza mke wa mtu ni dhambi, kwa sababu tayari ana mtu wake. Lakini kumtongoza mtu ambaye yuko plain hana mtu si dhambi. Kiukweli Beti, kusema ya moyoni ni kwamba mimi mwenzio sijaoa, na sijaoa sio kwamba wakuoa hakuna, wapo, lakini hatufanani. Na jiulize kwanza, nimetembea huu mtaa wote, nimezurura kote huko, sijaona binti wa kumsimamisha, isipokuwa tu nilivyokuona wewe, moyo ukagonga bap, mapigo yakazima kidogo, sekunde kadhaa, alafu macho yakakutazama, moyo ukasema yule nafanana naye. Kwa hiyo nilivyokuona Beti, unafanana kabisa. Ninachotaka Beti ni kukuoa uwe mwanamke wangu, mwanamke wa ndani, yaani tuwe mwili mmoja, changu kiwe chako, chako kiwe changu, tushirikiane katika matatizo ya dunia hii.
La za dunia hii mpaka pale kifo kitapotutenganisha. Umependeza sana. Umependeza sana. Mbona unijibu sasa? Yaani usitaki kuniambia kwamba haya maneno yote hapa nilivyoongea nimejikaza, nimelopoka, mengine sijui hata maskini ya Mungu nimeyatoa wapi. Alafu umekaa tu nijibu nijibu, una maana gani sasa?
Kwa hiyo unanifokea?
Sio nakufokea. Nimejitahidi, mimi ni mwanaume bwana. Nimejitahidi kutafuta maneno yale ambayo yana uzito. Maskini ya Mungu sijaiyatumia pengine popote.
Kama unafoka endelea kufoka basi.
Sasa subiri kwanza, subiri Beti. Kwani ndio unaondoka? Eh?
Habari zote tumezipata, taarifa zote tumezipata, habari zote tumezipata, taarifa zote tumezipata. Pole, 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 pole. Ndugu na jamaa, poleni sana. Ndugu na jamaa, poleni sana. Habari hizi zinasikitisha, habari hizi zinasikitisha. Mtu kujinyonga sababu ya mapenzi, mtu kunywa sumu sababu ya mapenzi, mtu kulala nje sababu mapenzi, wengine wanalala vituo vya basi. Kweli mapenzi ni kisu kikali, haya mapenzi ni kisu kikali. Wapi Kinyonga?